Naitwa Ezra Manjerenga, lakini mbali na cheo changu kingine kwenye mradi ya TASAF tuna miradi minane. Mimi ni sector expert wa miradi minane ambayo inatekelezwa katika kata sita za manispaa ya Shinyanga katika mitaa mbalimbali. Leo hii tuko Dome na sisi leo tunaendelea katika juhudi yetu kubwa kabisa ya kutekeleza kampeni ya usimamizi wa mazingira na uhifadhi, na kwa manispaa yetu ya Shinyanga tuna kampeni inaitwa Mtu na Mti. Lakini vile vile tunatekeleza maagizo ya serikali kwa kila halmashauri kupanda miti 1,500,000. Shinyanga kwa kawaida toka kipindi hicho cha nyuma, kwa historia sisi ni wahanga wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Wakati tunakuwa kule nyuma miaka ya 60 na 70, miaka ya ukoloni, miaka ya 1940 kurudi nyuma, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya mbungo au kwa kitaalamu wanaita tsetse flies. Wakati tunatawaliwa, wakoloni waliona njia mojawapo kabisa na nzuri kwa wakati huo na teknolojia ilikuwa ni kukata miti kila hatua 15. Kwa hiyo miti ilikatwa kila hatua 15 kwa sababu wanaamini mdudu huyu ambaye anafanana na panzi au tuseme anafanana na nzi mkubwa hawezi kuruka hatua 15, asipokutana na mti atakufa. Kwa hiyo tulikata miti ya kutosha kuhakikisha kwamba kila hatua 15 hakuna mti. Tumeendelea na madhira yale. Kina mama wakati wanatupikia wakiwa wadogo, ilifika mahala wakaanza kutumia kwa kitaalamu tunaita shrubs au mioto tu ya asili au magugu ambayo yanajiotea kwa sababu hakukuwa na miti. Kwa hiyo tukisema sisi ni wahanga wa mabadiliko ya tabia nchi, suluhisho lake ni kupanda miti. Na kwa kawaida hapa sijui tuko wangapi, labda watu 300, lakini mtu mmoja ili apate oksijeni ya kutosha anahitaji miti 15. Sasa Shinyanga hatuna miti ya kutosha, ndio maana wakati mwingine tunasema hatuna mvua pia za kutosha. Kwa hiyo sisi sio wanufaika wa mvua kwa sababu hatuna miti ya kutosha ili iweze kushikilia mtiririko wa maji usikimbie zaidi kwenye nini? Kwenye mito. Hii ni moja kati ya sababu kubwa kabisa ambayo imeweka lengo la kitaifa kwa kila halmashauri kupanda miti 1,500,000. Katika mradi tulionao leo tutakwenda kupanda miti 1,200, na hii inagusa lengo letu la halmashauri ambapo tunaenda kufikia 86% sasa ya utekelezaji wa agizo la serikali kwa kila halmashauri kupanda miti 1,500,000. Baada ya kuelezeni madhira ambayo tumekumbana nayo mpaka siku ya leo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, baada ya kuona kwamba Shinyanga ni moja kati ya wahanga wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi, wito wangu kwa jamii ni kwamba kila kaya pale ulipo, kama tumezungumza habari ya mtu mmoja hewa yake inaweza ikasafishwa kwa miti 15, basi kila kaya ipande miti 5, na miti hii tunawapa bure. Kati ya miti hiyo mitatu ni ya matunda, miwili ni ya kivuli. Njoo manispaa wakati wote ule, sema nataka miti ya matunda bure.
Mimi ni ndugu Joseph Justus Thomas Kisanko, mzabuni na mtaalamu wa TASAF Dome Ndembezi.
Naam.
Mradi huu umeanza mwaka 2003 tarehe 25 mwezi wa kwanza. Mradi huu nia na dhumuni ni lengo la kusaidia kaya maskini. Walengwa nilionao katika maeneo ya Dome Ndembezi ni walengwa 72 ambao ndio tunashughulika nao kwa mradi wa mazingira Dome. Eneo hili lina ukubwa wa mita 100 urefu, upana mita 50. Nia na dhumuni la eneo hili ni bustani au garden ya miti, maua. Miti itakuwa ya matunda na miti mingine kwa ajili ya kimvuli.
Basi mimi niseme tu kwamba huu mradi utakuwa umependeza sana. Niombe uendelee kutunzwa kama nilivyosema afisa wetu, uendelee kutunzwa kwa sababu tunaelekea kiangazi. Mwenyekiti, hakikisha hii eneo limekuwa endelevu, litunzwe ili sisi wananchi wako tupate bahati ya kuja kuwa tunatembelea hapa ili tule matunda yako ya utawala wako. Niwaombe sasa hata wasimamizi wa TASAF Washirikiane na serikali iliyoko madarakani eneo hili la Dome, na sisi kama chama tutasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru kwa sababu hata rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Suluhu Hassan anasimamia sana mambo ya upandaji miti. Anasema Tanzania nzima iwe ya kijani. Mwenyekiti, sitakuwa na mengi kwa sababu tayari viongozi wamezungumza, na mimi naunga mkono tuendelee kuwa na moyo wa utunzaji katika maeneo yetu ambao tumebahatika kupewa na serikali yetu ya Shinyanga.
Sikia Dome, maendeleo. Nichukue tu nafasi hii kama kiongozi wa serikali ya mtaa wa Dome, kata yetu Ndembezi, manispaa ya Shinyanga, ya kwamba eneo hili nitahakikisha serikali yetu ya mtaa tutalitunza kwa nguvu zote kwa kuhakikisha linafanikiwa, na pia eneo hili litakuwa ni kimbilio la watu wengi sana kwa ajili ya mapumzikio, na tutahakikisha hakuna mfugo wowote utakaozurura katika mtaa wa kwetu, lakini pia tutahakikisha hakuna watu watakaokatiza katiza katika eneo hili ambalo miti yetu inapandwa, na tunajua kwa muda huu tutatumia lango kubwa tu, ambalo lango kuu ambalo ni pale ambalo lina jina la Mheshimiwa Rais, ndio tutatumia lango kuu kwa ajili ya watu wote wanaoingia katika hili eneo. Kwa hiyo maeneo yote kuanzia maeneo ya kule hakutakuwa na upenyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu kupita pita, kwa sababu tayari miti sasa inakwenda kupandwa na eneo hili linaendelea namna ya kuweza kutunzwa. Niseme tu ni kwamba waendeleeni kwa ajili ya kuambia watu wengine kuwa kwenye mtaa wa Dome kata Ndembezi huku kumenoga, kwa sababu mambo yote ya burudani na mambo yote ya mapumziko yatakuwa yako hapa. Hatutasikilizia hata katika maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunafikiri ni kwamba tunapokuwa tumepata sikukuu za Eid el-Fitri au Eid el-Haji au Christmas au Pasaka, tunatamani sana haya maeneo watoto badala ya kuondoka kwenda mazingira kwa ajili ya kuhatarisha usalama wao, sehemu za mapumzikio, watakuwa wanakuja mahala hapa, watakuwa wanapumzikia hapa, ili watoto wetu tuendelee kuwatunza vizuri na wataenjoy vizuri. Kwa ajili ya watu hawa, ndugu zetu hawa TASAFU, mimi niseme kwanza niendelee kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hii ruzuku ya hawa walengwa kaya maskini, lakini sisi ni TASAFU ambao ni kwamba tunaiboresha. Mimi nasema ni kwamba na wao waendelee kutunza mradi huu kwa sababu pia ni wa kwao, huko mikononi mwao, wanatakiwa warudishe fadhila kwenye upande wa serikali, kwa sababu utunzaji wa mazingira unahusu watu wote. Kwa hiyo mimi niseme tu wanatasafu, kwa jinsi mnavyokuwa mnanufaika ninyi, basi tumeona kwenye upande mwingine na pia na wananchi wote wamenufaika mradi huu kwa umoja wao, kwa sababu mradi huu utakuwa haulengi mtu kuwa huyu ni mlengo wa kaya maskini, lakini utajumuisha watu wote. Niseme tu ni kwamba TASAFU katika manispaa yetu ya Shinyanga na kwenye ofisi hiyo, nawashukuru na ninapongeza, naomba juhudi hizi tuendelee kuenzi sana mradi wetu wa TASAFU.
Jina langu naitwa Pili Daudi Masele, ni mkazi wa Dome na mlengo wa TASAF. Tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu Cheupe watusimamie kina mama Tanzania yote iwe endelevu. Umuhimu wa kupanda miti ni kuboresha mazingira ya nchi, kuepukana upepo na kuleta mvua na ili joto tuliofundishwa na mazingira na miti. Tumeambiwa tupande miti 15 kwa kila kaya au 5 ya matunda.
Kwa jina naitwa Habiba Malale Madago. Mimi ni mkazi wa Dome na niko kwenye TASAFU. Ni mlengwa na nimechimba haya mashimo. Kwa wito, kwa kuongezea kama mwenzangu alivyopita, tungeomba tuwe tushirikiane wakazi wa hapa wote kwa ujumla, na sio wa TASAFU tu, hata wa pembeni pia, kulinda mazingira yetu, kwa sababu tunapokuwa tumeboresha sehemu yetu tunapoishi, tunavutia hata watalii, masherehe mbalimbali wanakaribishwa. Kimaisha kwa kweli unatusaidia. Tukichukua kama mimi hapa ni mjasiriamali mdogo mdogo, nikipata huo siku zikiingia hizo hela, huwa naenda naemea mzigo, naongezea biashara yangu, naendelea kwenda mnadani.
Kwa majina naitwa Pendo Mabirika, ni mwalimu wa shule ya msingi Balina English Medium. Namshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kuendeleza kutoa wito kwa wananchi wote kwa ajili ya kupanda miti, lakini pia tunamshukuru mwenyekiti wetu wa mtaa Cheupe ambaye anazidi kuleta maendeleo katika mtaa wetu. Hapa tunajifunza kwamba kila mtu anatakiwa kutunza miti Na kutunza uhai wa viumbe vingine vinavyohitaji miti, mfano ndege na sisi wenyewe. Lakini zaidi ya yote, tushikamane, tuendelee kuitunza miti vizuri ili tuzidi kupata afya ndani ya miti na kupata dawa zinazopatikana katika miti yetu, vimvuli pamoja na matunda.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lameck William, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Baina English Medium. Basi kama sisi wadau wa elimu, kwanza tunaishukuru serikali kwa maandalizi ya hafla hii fupi ya upandaji wa miti, kwa sababu hapa katika kupanda mti tunajenga uhai kwetu sisi binadamu, lakini tunafahamu pia miti faida zake ni nyingi, ni dawa, itasaidia, inaleta amani pia. Lakini kama wadau wa elimu, sisi tunalea vijana, watoto wadogo, wanapokuwa kwenye mazingira yetu, tunawaandaa sasa kwamba ni kizazi ambacho kitakuwa kikielewa umuhimu wa miti na chenyewe pia, kwa sababu tunafahamu uhifadhi ni tamaduni zetu, lakini zinajenga kwa ajili ya kuandaa vijana wetu ambao watakuwa ni wadau wazuri wa mazingira.
Kwa jina naitwa Diana Boniface.
Mhm.
Ninasoma darasa la saba katika shule ya msingi Balina.
Mhm. Mhm.
Tuko hapa kwa sababu la zoezi la kupanda miti kama unavyoona hapa.
Mhm.
Umuhimu wa kupanda miti ni sababu miti inatupatia hewa safi kwa ajili ya kuunguza kile chakula kilicholiwa ndani ya miili yetu.
Mhm. Mhm.
Na pia hii miti inapandwa hapa kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa ardhi.
Kwa jina naitwa Teresia Julius, natokea katika shule ya msingi Balina English Medium Primary School, darasa la saba. Tumekuja hapa ili kujifunza jinsi ya kupanda miti na kutunza mazingira, kwa sababu miti ina manufaa mengi katika maisha yetu kama vile kutupatia hewa na kutupatia mbao.
Mhm.
Kwa jina naitwa Joseph Wallace, ninasomea katika shule ya Balina English Medium darasa la saba. Tupo hapa katika zoezi la kupanda miti katika mtaa wetu wa Dome. Tunapanda miti ili tupate hewa safi, tupate chakula na tupate mbao. Na washauri watu wa mtaa wa Dome waendelee kutunza miti ili iweze kuleta manufaa katika maisha yetu.